Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa.
Ndugu zangu wa Mahurunga, leo hii mimi mbunge wenu pamoja na daktari wetu hapa na wauguzi wetu hapa pamoja na DMO wetu tumekuja mbele yenu kwa ajili ya hafla fupi ya kukabidhi gari letu la wagonjwa. Lakini pili, nichukue fursa hii nimshukuru Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nina kila sababu ya kumpongeza huyu mama, na tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya nzuri na ampe maisha marefu. Mimi ni mbunge ambaye natokana na chama cha wananchi CUF, lakini niwape siri ndugu zangu wa Mahurunga, mimi ndo mbunge ambaye naongoza katika mkoa huu wa Mtwara kwa kupokea miradi mingi ya maendeleo na fedha nyingi za maendeleo. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Maana yake yeye hana angalii vyama na hana itikadi ya vyama. Yeye yupo kwa ajili ya kuwatetea na kuwasimamia Watanzania wote bila kuangalia itikadi ya vyama. Lakini sijakuja kukabidhi gari tu, nimekuja kuwaleteeni shuka ndugu zangu wa Mahurunga. Mnapokuja katika kituo chetu cha afya, msilale sehemu chafu. Lakini kama hiyo haitoshi, nitaweka vifaa vya kujifungulia. Kwanza nitakabidhi hizi beseni za kisasa kabisa. Mama yoyote ambaye atakuja kwa ajili ya huduma ya kujifungua katika kituo hiki, basi mganga mkuu nakuomba vifaa hivi viende vikatumike kwa makusudio tuliyokusudia. Lakini pili, nitakabidhi delivery kit. Hiki kifaa msikione kidogo. Kifaa hiki ni kinaweza kudumu ndani ya miaka mitano au minne, ni cha kutakasa. Kwa hiyo mama akifika, basi vifaa hivi naomba vitumike kwa ajili ya kuwasaidia mama wetu, kwa ajili ya kuokoa maisha yao wao na mtoto.
Kwa majina naitwa Dr. Joel Tio, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kukabidhi gari hili na tunaahidi kwamba tutalitumia vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. David Isaac Nantanga, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mahurunga. Kwa siku ya leo nakiri kupokea ambulance pamoja na msaada wa vifaa vya kujifungulia kwa ajili ya wamama wajawazito. Napenda pia kumshukuru mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Mtamba kwa kutukabidhi hii ambulance yetu leo. Nashukuru sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.